Hakuna aliye mkamilifu. Kila mtu duniani hufanya makosa. Wakati mwingine tunajikuta tumepotea katika maamuzi yetu wenyewe. Kuna nyakati tunawaumiza watu wengine na kuna nyakati tunajiumiza sisi wenyewe kimya kimya. Lakini ukweli ni mmoja tu, maisha hayaishi kwenye makosa. Tunaanguka ndio, tunaumia ni kweli, tunachoka sana tu, lakini bado tunaamka. Kila mara unapoanguka na kuamua kusimama tena, kuna nguvu mpya inayozaliwa ndani yako. Kila kosa lina somo na kila somo linakufanya uwe mtu bora zaidi kuliko ulivyokuwa jana. Usijione hauna thamani kwa sababu ya jana yako. Usijilaumu kupita kiasi kwa sababu ya makosa yako, kwa sababu thamani yako haipimwi na makosa uliyofanya, bali na moyo wako unaoendelea kupigana hata pale unapochoka. Kuna uzuri mkubwa ndani ya moyo wako ambao labda hata wewe mwenyewe hautambui. Kuna ndoto bado hazijatimia, kuna furaha bado haijafika, na kuna sababu kubwa sana ya wewe kuwa hapa leo. Tunakuwa hatua kwa hatua, tunasonga mbele hata kama ni polepole, na hiyo peke yake ni ushindi tosha. Kuna siku unaangalia nyuma na kugundua kuwa yale yote yaliyokuumiza yalikuwa na kuandaa kuwa mtu imara zaidi. Utagundua kuwa haukuanguka ili ubaki chini, bali ulijifunza jinsi ya kusimama kwa nguvu zaidi. Tunaishi na katika kila pumzi tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine kila wakati. Kila siku ni siku ya ushindi. Kila asubuhi ni nafasi ya kuanza tena. Kila pumzi ni uthibitisho kuwa bado unapumua. Hivyo basi usikate tamaa, hata kama mambo hayaendi kama ulivyotarajia, hata kama moyo wako umechoka, hata kama dunia imekuwa ngumu, bado una thamani, bado una sababu ya kuishi, bado kuna mwanga mbele yako. Simama tena, jikubali, jipende na usisahau maisha yako yana maana kubwa kuliko unavyofikiria. Mimi ni Steve Champion.